Ya, tumeona kwamba mpango wa Sandra kwa sasa ni kushirikiana na John pamoja na King kuhakikisha kwamba Suzy anakwenda kunyea debe. Lakini nafikiri kwamba walitakiwa kufanya hivi mapema sana kwa sababu nafasi ya kumpeleka Suzy ilikuwepo ya kutosha na zilikuwepo nafasi nyingi za kumfanya Suzy aweze kwenda jela. Lakini wao walijali zaidi mambo yao na wakashindwa kumpeleka Suzy wakati ule. Sasa hivi hata kama watafanikisha kumpeleka Suzy jela, kuna kitu tayari Suzy ameshakifanya. Tumeona ni kwamba amebadilisha dawa ambazo Sandra anazitumia kwa sasa, yani anatumia dawa feki bila kutambua. So nafikiri kwamba hata kama watafanikisha kumpeleka Suzy jela, bado hawatasaidia maisha ya Sandra kwa sababu dawa anazotumia ni dawa feki, zinaweza zikamletea effect muda wowote. Sasa subscribe kwenye chaneli hii hapa ya Anova Films, then tuanze uchambuzi wa tamthilia hii hapa ya Love Me Again, tamthilia pendwa kweli kweli. Unafikiri kwamba plani ambayo amemwambia Sandra Mr. John ni ipi, inahusiana na nini? Kwa sasa mpango uliopo ni kuhakikisha kwamba Suzy anakiri makosa yake mwenyewe. Sasa ni kipi ambacho watakifanya ili Suzy aweze kukiri kile alichokifanya, mauaji yote aliyoweza kuyafanya, mabaya yote aliyoweza kuyafanya? Ni plani ipi ambayo John amemnongoneza Sandra na sisi hatuifahamu? Mimi nafikiri kwamba naweza nikawa naifahamu, ni kama plani ambayo aliweza kuitumia mtaalam Mr. King, yani kumpressurize, kumfanya Suzy achukie aweze kutamka yale yote aliyoweza kuyafanya huku akimrekodi. Nafikiri huo ndo mpango ambao John atakuwa amemwambia Sandra kwa wakati ule. Ya, sasa tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na hiyo plani itafanikiwa au haitafanikiwa, lakini pia tukumbuke kwamba King alishafanya swala kama hili hapo, na hatufahamu kwamba King alichukua ushahidi ama alirekodi sauti ambayo ilikuwa ikizungumzwa na Suzy pale wakati ambao alikuwa akimpressurize na kumfanya aweze kutamka mabaya yote aliyoweza kuwafanya, pindi ambapo alikuwa akimwambia kwamba aliweza kuhusika na mauaji ya Tina, na Suzy aliweza kuongea kila kitu kilichoweza kutokea. So nafikiri kwamba pia Sandra kumfata King ni chaguo sahihi na ni wazo zuri, kwa sababu nafikiri kwamba King tayari yeye ameshajikusanyia ushahidi ambao unaweza kumsaidia yeye kumpeleka jela Suzy. Sasa kilichobaki ni yeye kumsaidia tu Sandra kuweza kukamilisha hili, lakini tukumbuke tayari King alishakutana na Suzy na wakaongea wakayamaliza. Sasa hatukuelewa kwamba Mr. King alimuelewa Suzy pindi ambapo alimuomba aweze kumsaidia asimripoti polisi, kwa sababu wao walishawahi kushare vitu vingi zaidi na wao walishawahi kuishi kama ndugu, hivyo hatakiwi kabisa kuweza kumchoma kwa mapolisi. Sasa unafikiri kwamba Mr. King atamchoma Suzy kwa Sandra kwa sababu tayari ushahidi anao? Hapo walipo wao wanatambua kwamba Suzy huenda akawa amehusika na kifo cha mtu fulani hivi ambaye inasemekana kwamba amefukiwa kwenye nyumba yao na akina Suzy, na inasemekana kwamba ni mama yake mzazi kwa namna ambavyo mama mdogo aliweza kumwambia Sandra, lakini hawatambui kwamba King yeye anatambua kabisa kwamba Suzy alihusika na mauaji ya Tina. Sasa wakija kutambua hiki kitu kutoka kwa King, moja kwa moja wataunganisha matukio na kugundua kabisa kwamba huenda swala waliloambiwa ya kwamba Suzy ni mgonjwa wa akili likawa ni la kweli, lakini pia huenda swala la mauaji ambayo yamefanyika nyumbani, yani ule mwili ambao umefukiwa nyumbani kwa akina Suzy, huenda pia Suzy akawa anahusika. Sasa sidhani kama mtaalam Mr. King atamchoma Suzy kwa Sandra, lakini siku zote wanasema kwamba mapenzi huwa yana nguvu kuliko kitu chochote kile, yani kuliko hata undugu, na wote tunatambua ni kwa kiasi gani King anampenda Sandra. So sidhani kama atashindwa kumpa hizi taarifa, lakini sijui kama ataweka wazi, kwa sababu kwa sasa sidhani kama anamfukuzia tena kama ilivyokuwa before, kutokana na kwamba ameshatambua kabisa kwamba hawezi kuwa na Sandra na hawezi kuishi na Sandra. Lakini pia sidhani kama kuna sababu yoyote ambayo inaweza ikamfanya King ashindwe kuambia kuhusiana na ubaya ambao Suzy aliweza kuufanya kwa Tina. So wakati ambao atawaambia huo ushahidi, nafikiri kwamba itakuwa ni msaada kwa upande wao pia kuunganisha na matukio, kuunganisha na maneno ambayo waliweza kuambiwa ama Sandra aliweza kuambiwa na mama mdogo wake Suzy. So kitu ambacho tunatarajia kuona kinatokea ni kwamba Suzy apelekwe jela tu kwa sababu ameshatuchosha, yani ni kauaji sijawahi kuona kwenye hii dunia, yani kana roho ya kuua. Lakini hata kama katapelekwa jela ka Suzy, bado ndoto zake zitakuwa zimetimia, kwa sababu kamesema kwamba Kuliko kamkose John, ni bora wote wamkose, yani kati ya Suzy pamoja na Sandra wote wamkose nani? Wote wamkose John. Sasa Suzy atamkosa John kwa sababu ataenda jela, lakini pia Sandra kwa sasa tayari yuko hatarini kwa sababu Suzy ameshabadilisha dawa za moyo ama dawa ambazo Sandra anazitumia kwa wakati huu, na tayari tumeona ametumia muda si mrefu uliopita, na moja kwa moja zitamletea effect na zitakwenda kufanya side effect iwe mbaya zaidi kwa upande wa Sandra, na moja kwa moja yale maisha yake atayapoteza kwa sababu hiyo hapo. So Suzy atakuwa hajapoteza kitu chochote kwa sababu ataenda jela, lakini pia hata Sandra hataishi kwa muda mrefu, atapata kufariki kwenye hii dunia. So kitu ambacho nafikiri kwamba walitakiwa kufanya hapo before ni kuweza kumkamata na kumpeleka kwenye mikono ya sheria. Sasa wakati huu hata kama watafanikiwa kumpeleka Suzy kwenye mikono ya sheria, bado hakuna kitu ambacho watakuwa wamefanya, kwa sababu Sandra hataweza kupona kutokana na dawa ambazo anazitumia. Na ndio maana nilishauri siku moja kwenye uchambuzi uliopita, Sandra alitakiwa kumshirikisha John au alitakiwa kumshirikisha baba yake kuhusiana na tatizo hili hapa, kutokana na kwamba baba yake kipato ni kikubwa na matatizo ya moyo siku zote tunatambua wakipeleka India watu huwa wanapona vizuri kabisa. So kwa hela ambazo Mr. Tano yuko nazo asingeshindwa kumpeleka binti yake India kwa ajili ya matibabu zaidi. Sawa, kitu ambacho kinamuua Sandra ni jeuri yake mwenyewe na kutokuwa muwazi kwa watu wengine. Lakini pia tukiachana na yote ambayo yametokea hapo, kuna kitu kikubwa zaidi ambacho kimeweza kutokea kwa Mr. Tano. Unafikiri kwamba Mr. Tano atamsamehe Naomi? Lakini pia hata Naomi ni mkosaji mkubwa sana. Ni kuna vitu vingine unaona kabisa amevifanya kiujinga ujinga, kwa sababu namba imeseviwa Zumba kabisa na alishindwa kuiblock hiyo namba. Nafikiri kitu ambacho kilisababisha si block, alihofia kwamba mtaalamu Mr. Zumba anaweza akaja nyumbani moja kwa moja.